Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu amekaa kwenye exclusive na Musa Nkoningo siku ya leo ili kuweza kuzungumza namna ambavyo yeye amepokea sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya US Gendarmerie na kwa namna gani inapaswa kupokelewa kama chachu kuelekea mchezo wao dhidi ya RS Berkane utakaochezwa mwishoni mwa weekend hii pale nchini Morocco, kama ambavyo Simba aliweza kupata tija siku ya jana katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nimemtafuta mwenyekiti wa klabu ya Simba na hapa nimeanza kumuuliza ni kwa namna gani amepokea sare ya bao 1-1 dhidi ya US Gendarmerie, na alama moja inafanya wao wafikishe alama 4, alama ambazo zinawawezesha kukaa kileleni katika Group D la kombe la shirikisho barani Afrika.
Ni matokeo mazuri, tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufikia hatua ya kuongoza kundi hivi sasa, na jambo kubwa, tunaomba mashabiki wapenzi wa mpira Tanzania waendelee kuiombea Simba ili tuongoze hilo kundi na tuingie kwenye hatua inayofuata.
Na mchezo unaofuata mwenyekiti ni dhidi ya RS Berkane. Timu tafsiri yake itatoka Niger kwenda moja kwa moja Berkane ama ni nini ambacho kitaendelea kuwepo?
Taarifa rasmi ambazo zimetolewa, tumesema kwamba timu itakaa pale Niger kwa muda wa siku 3 na baada ya hapo itaenda moja kwa moja Casablanca bila kurudi Dar es Salaam au kupita sehemu nyingine, itaruka pale kwenda Casablanca.
Mmeonekana kuwa na rekodi kubwa zaidi ambayo inaibeba bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Nini ambacho kama uongozi mnaendelea kuambia wachezaji kwa ajili ya kuendelea kuilinda, kwa maana kupata alama kama ambavyo jana mmevuna dhidi ya US Gendarmerie?
Wachezaji wanaelewa wajibu wao na wanajituma kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio. Sisi tuko pamoja wao na kwamba wao ndio askari wa mstari wa mbele ambao wanakwenda kwenye uwanja wa vita kuhakikisha wanatupa matokeo kulingana na vile ambavyo Watanzania na wapenda soka katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati wanategemea tuwawakilishe hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wao wanaendelea kutekeleza wajibu wao na sisi tunatakiwa tuendelee kuwaombea na kuwaunga mkono katika jitihada hizo na utekelezaji wa majukumu yao.
Na mwenyekiti, kwa faida ya wanasimba huku Tabora, kwa nyakati tofauti tumekuwa tukipokea maoni ya watu wanauliza kuhusiana na mchakato wa kuendelea kuchangia zoezi la uchangiaji wa uwanja. Kwa sababu tumekupata wewe, pia unaweza ukazungumza na wadau wa Tabora wanasimba kuhusiana na hilo ili uweze kuliweka sawa pia.
Tunaendelea kukusanya michango na taratibu nyingine ambazo ni za kiserikali zinaendelea kufanyika ili tukamilishe, na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi kiasi cha michango kilichokusanywa, utaratibu ambao utatumika katika ujenzi huo, ramani za ujenzi wa uwanja huo na hatua nyingine stahiki ambazo zitafuata.
Kwa nafasi yako sasa, kwa kumalizia, nini ambacho unawaambia wanasimba ambao wanakusikiliza kutokea kanda ya magharibi huku?
Waendelee kuiunga mkono timu yao. Timu yetu ni nzuri, inahitaji tu kuungwa mkono, na tunawashukuru kwa jitihada zao ambazo wamekuwa wakizifanya katika kuiunga mkono timu, na jitihada hizo zisiishie hapo walipoishia, basi tuendelee nazo kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Simba ni timu kubwa ambayo inatambulika ulimwenguni kote. Wasisikilize propaganda za watu huko. Pengine mtu ameshakula matobolo yake huko au ameshakunywa uji wake wa mbaazi, anapita kutengeneza propaganda kwamba timu ya Simba sio timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ndogo, sio na nini. Hayo ni maneno tu ya watu ambao
Wewe ni mdau wa mpira na miongoni mwa watu ambao wamebeba dhima kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Jana miongoni mwa watu ambao walivutiwa sana na performance ya Victorien Adebayor, kuna namna yote ambayo pia nawe ulienjoy namna ambavyo alikuwa anaonekana kucheza siku ya jana dhidi ya timu yenu ya Simba?
Hayo ni mambo ambayo tunaweza tukayazungumzia baadaye. Sasa hivi tuzungumzie kuhakikisha kwamba tunapata timu yetu kwenye nafasi inaingia kwenye nafasi nzuri za ushindani huo. Masuala ya usajili na kadhalika tutakuja kuyasema hapo baadaye, na ahadi ya uongozi wa Simba ni kwamba tutachukua wachezaji yoyote yule mzuri ambaye tunaona kwamba atakuja kuleta chachu Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo technical bench inatakiwa litoe mapendekezo, na wakitoa mapendekezo tutafanya kile kinachotakikana.
Nakushukuru sana Murtaza Mangungu kwa kuungana na sisi asubuhi na tukutakia wakati mwema.
Asante sana.